Mshiriki, kuna maswali mengi lakini tutauliza madogo madogo insha Allah. Swali la kwanza
Unamalizaje? Sikusikia la mwisho.
nilikuwa na masala mengi lakini tutakuwa tunauliza madogo kutokana na muda insha Allah.
Inshallah, inshallah.
Swali la kwanza ni kuhusikana na Imamu Nawawi na Bukhari
Naam.
katika aqida zao. Umesema yule ambaye atakayepinga, atakayekwenda kinyume na aqida ya masalaf, huyo si salaf. Ukasema, ukatoa mfano yule ambaye atakayesema kwamba Allah hayuko mbinguni, huyo si salaf.
Ule hata ambaye
Atakayesema kwamba Allah hayuko mbinguni, huyo si salaf. Na kama sikusahau, nimeona umetuambia katika aqida za Ashaira ni kudai kwamba Allah hayuko mbinguni, na ni katika mambo ambayo wameyakiri Al-Bukhari, Ibn Hajar na An-Nawawi. Sasa je, na hawa pia si masalaf?
Naam, naam, katika aqida za masalaf Allah yuko mbinguni, na watu wanaopinga hii aqida hao katika masalaf. Ama Ibn Hajar na An-Nawawi, kwanza tuanze An-Nawawi. An-Nawawi fima nadhun, kwa kitu tunavyodhania, amejirejeaga mwisho wa umri wake. Al-Sheikh Al-Abbad, Sheikh wetu Al-Abbad, Al-Muhsin Al-Abbad Al-Badri hafidhahullah wa ra'ah,
Amin.
kwenye darasa letu limoja tuko naye akatwambia haya maneno, akasema: waqad kuntu harisan ala an ajid ma yadullu an ajida ma yadullu ala salamatihima, yani An-Nawawi ibn Hajar, min aqaidi almutakallimin wattiba'ihima fi alaqida ma kana alayhi salafu hadhihi al-umma min as-sahabati radiyallahu anhum wa man salaka sabilahum fi ithbati asma'i llahi wa sifatihi ala alwajhi allaiq bikamilihi wa jalal bikamalihi afwan bikamalihi wa jalalihi ithbatan bila tashbih wa tanzihan bila ta'til. Eti nilikuwa nafanya bahthi sana, natafuta, je, nitapata dalili za kuonyesha kwamba An-Nawawi na Ibn Hajar wamesalimika dhidi ya aqida ya watu wa logic, nipate kwamba walikuwa wanafata kwenye aqida salafu wa huyu umma, miongoni mwao maswahaba, Allah waridhie, na watakaopita kwenye njia zao, kwenye majina ya Allah na sifa zake, kwa njia ambayo inamstahiki Allah kwa ukamilifu wake na utukufu wake, wanathibitisha sifa bila kumfananisha na kumwepusha bila kukataa. Akatoa dalili kama jinsi Allah alivyoelekeza hilo kwenye Qur'an. Akafanya asema waqad wajadtu bihamdillahi dhalata almanshuda walbughyata almatluba, nimepata walillahi alhamd nililopoteza ambalo nilikuwa shatangazisha. Nasikia hii ni lugha, watumia lugha kubwa sana Waarabu. Nimepata nililopoteza ambalo nilikuwa nimetangazisha. Ni pale penye unatangazisha kitu chako kimepotea, acha watu wanakuambia kimepatikana. Sawa eh? Anasema nimepata. Akaanza sasa, ama alhafidhu an-Nawawi, ama an-Nawawi faqad wajadtu lahu muallafan ismuhu juz'un fihi dhikru i'tiqadi as-salaf fi al-hurufi wal aswat. Anasema ama an-Nawawi, nimepata kitabu chake kinaitwa kipengele cha kuzungumzia itikadi ya masalaf katika herufi na sauti, kwa sababu maashaira hawakubali kama Allah anazungumza kwa herufi na sauti kama jinsi tulivyoanza kwenye darasa letu mwanzo.
Akafika anasema maneno marefu ambayo nakusudia, anasema akasema mukaddima wa hicho kitabu, kisha akaendelea anasema kitabu hicho eti wakanat wafatu Nawawi rahimahullah kama fi al-ibar lidhahabi fi ar-rabi' wal 20 min shahri Rajab sana. Imamu Nawawi alikufa mwaka 676, ay anna al-mudda baina al-intiha min ta'lif al-kitab wa wafatihi taqil an 5 ashhur, taqil an 5 ashhur. Alikiandika hicho kitabu akafika anakufa baada, alikiandika hicho kitabu, wakati alikiandika hicho kitabu ni kwenye baina ya yeye kuandika na kufa ni muda chini ya miezi 6, maana yake alikiandika ni kitabu chake cha mwisho. Hiyo ni dalili kama Imamu Nawawi amejirejea. Na katika hicho kitabu aliwaradi maashaira sana kuonyesha kwamba wako na mgongano wa maajabu. Akafikia kusema walajabu anna kutuba al-ashaira, hivyo ndio anasema ni vigumu abaki katika ile manhaji ya ashaira na waradi kama hivi. Walajabu anna kutuba al-ashaira mashhuna bi anna kalam Allah munazzalun ala nabiyhi wa maktubun fi al-masahif wa matluun bil alsina ala al-haqiqa thumma yaquluna al-munazzal huwa al-ibara wal-maktub ghayru al-maktuba wal-matlu ghayru at-tilawa ويشرعون في مناقضات ظاهرة وتعقبات باردة ركيكة. Maneno makali sana zidi ya mashaira. Akasema vitabu vya maashaira vimejaa kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah amemshushia mtume wake, na haya ambayo yameandikwa kwenye mishafu ni maneno ya Allah. Lakini cha maajabu wanaleta maneno yengine ya kifalsafa hayaeleweki. Baada ya wenyewe kusema kama hata unasoma kwa ndimi ni maneno ya Allah, wanasema kwamba almunazzal huwa alibara, almunazzal huwa alibara, kilichoshushwa ni haya matamshi. Walmaktub ghairu almaktuba, wanasema kwamba kilichoandikwa sio kile kinacholengwa. Wanasema maneno kama hayo eti kilichoandikwa si mwandiko mwenyewe. Walmatlu ghairu tilawa, kinachosomwa sio kile kisomo. Yani maneno anasema mwenyewe, wanajigonga kujigonga huko wazi na inaonyesha matamshi hayaeleweki, yao kinyume na ufasaha wa lugha ya Kiarabu, yao kinyume na ufasaha wa lugha ya Kiarabu. Huyo Imamu Nawawi. Kisha kuna nafasi akaonyesha waziwazi kama Allah yuko mbinguni katika kitabu chake hichi, akasema sehemu nyingine eti wa nahnu min dinina atamasuku bikitabi llahi azza wa jalla, katika dini yetu tunashika kitabu cha Allah wa sunnati nabiyina, na sunna mtume wetu, wa maruya ni sahaba wa tabi'in wa aimati alhadithi mashuhurin, na yale ambayo yamepokelewa kwa maswahaba na maimamu wa hadithi wanaojulikana. Wa nu'minu bijamii hadithi sifat, tunaamini hadithi zote za sifa za Allah, la nazidu ala dhalik, hatupingi lolote. Akaendelea kuzungumza mpaka akafika kusema wa kahadithi listiwa ala al-arsh, tunaamini hadithi ya Allah kuwa juu ya arsh. Na kwenye kitabu chake Sharh Muslim alikataa alipofika ile hadithi ya ule aljariya, yule mwanamke, Mtume alimuuliza aina Allah, walikuwa wanataka kujua Uislamu wake, Allah yuko wapi? Akasema fi sama, yuko mbinguni. Mtume akamwambia chini huko. Imamu Nawawi alipofika katika ile hadithi akakataa waziwazi kwenye Sahih Muslim, alikuwa anasharehesha Sahih Muslim, akasema Allah hayuko mbinguni. Hii ilikuwa ni mwanzo, lakini akaa inshallah amejirejea. Na Ibn Hajar, Sheikh Al-Abbadi akasema ama Ibn Hajar fayadullu ala salamatihi fi al-aqida ma jaa fi awakhir sharhihi Fath al-Bari min nuqul an as-salaf fi sifati Allah azza wa jalla fiha ithbat as-sifat biduni takyif au tashbih au tanzih. Ama Ibn Hajar na yeye inaonekana kama yuko salama kwenye aqida, Mwishoni mwishoni mwa Fathul Bari, kwa sababu kitabu cha Fathul Bari amekiandika miaka 15. Mwanzoni mwanzoni alikuwa na kariri akida za Kiashaira na kuwasapoti, lakini mwishoni mwishoni aliwakataa na akawaradi waziwazi. Hiyo ni dalili kwamba mwishoni mwishoni amejirejea mwishoni mwishoni. Yeye mwenyewe mwishoni kabla ya kufa ameashiria neno lake limoja lizuri, nimenukuu kwenye sira yake na tarjuma yake. Ukitaka kufaidika sana kuhusu hawa imamu wawili, unaweza kuingia kwenye elimu ya manufaa. Tumewazungumza kwa sababu tunakuwa na tabia ya kumzungumza alimu mmoja mmoja ambaye imesemekana kwamba alifanyaga bid'a, ambaye ni mtu wa sunna, lakini wenye walimweka kwenye bid'a wamekosea. Kuna tabia tushazungumza ulama wengi, nadhani kata ulama kama sio wa 10 watakuwa ni zaidi ya hapo. Ukirudi tumemzungumza kwa mapana sana Ibn Hajar, utafaidika sana katika maneno ambayo unaweza kufaidika. Nataka kunukuu hapa sasa hivi ni neno lake wazi wazi kuonyesha kama hawa ulama wallahi walikuwa ni watu wako na ikhlas, wanakusudia Allah tabaraka wa taala katika dawa yao. Kwa hiyo pale ambapo walikosea inabidi wachukulie udhur. Tasawwar wallahi Al-Hafidh Ibn Hajar, mtu kama yeye kigogo katika elimu, sikia neno alisema, wallahi neno lizito sana sana, wallahi ni vigumu kumpata mtu wa leo anaweza kasema mimi mawaidha yangu ya zamani nilikuwa nakosea kosea, mawaidha yangu ya zamani yalikuwa makosa makosa. Acha huko kote, unamwambia Sheikh, hapa katika mawaidha yako umekosea, dalili ni hii na hii. Mtu anakukatalia, sikukosea, wewe ndio umekosea. Mpaka mtu mmoja anambia ati amemfuata imamu, akamwambia imamu, wewe kuna aya fulani unazisomaga unakuwa unaruka karibu aya 5 au 6. Akamwambia hapana, wewe ndio unaonaga vibaya. Kijana anambia wallahi, mpaka hivi imamu anaendelea na swali makosa. Anasema Ibn Hajar, sikiliza, anasema lastu radian an shay'in min tasanifi lianni amiltuha fi ibtida'i al-amr, siridhi vitabu vyangu vya mwanzo mwanzo kwa sababu nimeviandika mwanzoni mwanzoni. Thumma lam yatahayya li man yuharrirha ma'i siwa sharhi al-Bukhari, sikupata mtu ambaye atanisaidia kuvikosoa labda sharh Sahih al-Bukhari, katika vitabu vingine, yani Fathul Bari ndo alikosoa mwishoni mwishoni, yale alikuja mwanzo mwanzo mwanzo. Ndio maana mtu mwenye akusoma Fathul Bari kwa ulama anza kusema Ibn Hajar anajigonga, huku mwanzo amesema hivi, huku mwanzo anasema hivi, kumbe huku mwisho amerejea, maana huku mwisho ana radi yale ya mwanzo. Kwa hiyo akaweka wazi kama haridhi vitabu vyake, maana ukiona kwenye vitabu vyake kinyume kinyume, si yeye, ilikuwa ni ule ujana, mwanzo wa elimu. Kwenye ujana mtu anakosea sana, sasa kama haufuati njia ya masalaf au ya wakubwa, unategemea akili yako, unategemea elimu yako. Ndio maana tunawaambia vijana sana, hapana kutegemeeni elimu zenu na kutegemea akili yenu na fahamu zenu, wafuateni ulama wakubwa. Hivi ndio kisa anavyosema Ibn Hajar al-Asqalani. Na ndio maana utakutana kuna vitabu vyake vingi, kama tazama kitabu chake kimoja kinaitwa Lisanul Mizan, alikuwa na mradi Ibn Taymiyyah, Sheikh anamkosoa Ibn Taymiyyah humo na anaonyesha Ibn Taymiyyah kama njia yake ni khata, bali akawa anasapoti mashia katika hichi kitabu. Tazama ukirudia kwenye sira yake kwenye elimu ya manufaa, wewe andika tu elimu ya manufaa, utaona jina langu, gonga pale kwenye kale ka gonga kale ka nani kale ka profile kale. Watu wengi hawajuagi njia ya YouTube. Hii njia ya kuona darasa kwenye YouTube watu wengi hawajuagi. Unajua anaandika tu jina, unaandika jina la shehe fulani, huenda ile mada sikujii au huenda zikakujia zingine. Sasa njia ya kupata mada za mtu fulani zote ni hii: fungua audio yake, au unaweza kaandika tu elimu ya manufaa. Pakija darasa langu, gonga kale ka profile kale, itakupeleka kwenye channel, utaona zile darasa zote. Sasa wewe unatafuta tu mada zile unataka, hakuna darasa lingine. Hautaona sijui miziki ile mtu anaingia kwenye YouTube anakuja miziki, anakuja filamu, hautaona yote. Utaona tu channel inakuletea njia darasa zote. Kuna wakati Imrani ashawahi kutufanyia hapa, leo Imrani hayupo, ningemuomba aingie kwenye elimu ya manufaa atufanyie, hayupo tu, na sijui hata kama Kudra yupo angetufanyia. Kigonga tu pale inakujia zote zile darasa, utampata Qurtubi, utampata Ibn Hajar, utampata Al-Ghazali, utampata An-Nawawi, utampata Abubakar Baqillani, Utampata Al-Bukhari, utampata Abu Hanifa. Wote ni ulama tushawazungumza ambao inasemekana walikuwa na bid'a, watu wakawabidisha, kumbe hawana bid'a. Kwa hiyo wamejirejea insha Allah, kwa sababu kuna njia ambazo mtu anaweza kufanya bid'a, tumezisema mwanzo, zikamsababisha asiwe kwenye bid'a, kama kwa njia ya mtu akufikiwa na hoja. Ibn Taymiyyah alikuwa anaashiria sana hiyo, pako njia ya mtu kujirejea, pako njia ya mtu labda aliogopa, alikuwa na nguvu kipindi chao, kipindi cha watu wa bid'a wana nguvu, labda mtu hakukinaika, wallahu a'lam.